Mtaje Mungu mara kwa mara mpaka roho yako itulie. Taje Mwenyezi Mungu, mtaje Allah mpaka usikie roho yako yaingia utulivu, wala asikudanganye mtu kama wanavyodanganywa watu wengine. Wakaambiwa, utasikia mtu yuko kwenye mimbar yuwazungumza kwa sababu tu ayakashifu maulidi, ya? Yuwazungumza kwa sababu tu aoneshe kwamba maulidi ni kitu kibaya, hakina mpango. Sasa yuaiga kaswida zitolewazo maulidini kwa istihzai, kwa kucheza shere. Mtu utamsikia yuaimba pale Allah Allahu Allah Allahu. Mimi nishawahi kuhudhuria khutba ya Ijumaa msikiti huu mkubwa ulipokuwa wa Mawahabi. Nishahudhuria salatul Jumaa, khatibu aliokuwa ya khutubu yuko paka leo ana msikiti sasa mjini ya khutubu huko. Aliokuwa ya khutubu siku hiyo, khutba ni hiyo, yuimba Allah Allahu katika mimbar, kuwathibitishia watu kwamba watu wa maulidini hawa watu hawana mpango. Wakati huo rais ilikuwa nani? Nafikiri ilikuwa president ni Kibaki, nafikiri naam, ni Kibaki. Akawa asema hivi, mwajua maana ya kasida? Ngoja tuseme Kiswahili, Mungu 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 Mungu, alafu wengine nasema Mungu, ili watu waone kumbe watu wasema hivyo tu. Alafu akawa yauliza watu, ukienda kwa Kibaki ukamuita Kibaki akakwambia naam, ukamuita tena Kibaki akakwambia nini? Naam. Yeye ni sema unachoniitia. Wewe ukamuita tena Kibaki akakwambia naam. Ukamuita tena Kibaki akakwambia naam. Asema utafika tatu. Ha? Yaani umeita mara kwanza hukusema kitu, umeita mara pili hukusema kitu, utafika mara tatu wewe? Bila shaka maaskari washakuvamia, ushashikwa, ushatiwa ndani kwa kosa la kumuita rais bila ya sababu. Sasa alafu ataka afanye hicho kipimo kwamba ukimuita Kibaki mara tatu si utashikwa? Haje ukiwa muita Mungu tu wewe utafanya nini? Wasema tu Allah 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 Allah, utafanywa nini? Yani yachukua kipimo cha kumuita mwanadamu akifananisha na kipimo cha kumtaja nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu akishika tasbihi ikiwa yasema Allah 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 Allah, si ndio kumtaja Mwenyezi Mungu? Kwake yeye yamwambia huyo mtu, wewe kwa kufanya hivyo wamkosea adabu Mungu, na mwishowe waweza ukashikwa ukatupwa motoni. Kama vile ule aliomuita Kibaki ameshikwa atatupwa jela, na wewe utashikwa utupwe motoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamuita Mungu Allah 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 na humwambii kitu chochote. Kana kwamba kila usemapo Allah ni lazima baadaye iwe una kitu wamwambia nani? Mwenyezi Mungu. Yaani wewe ukisema Allah basi kuna kitu wasema. Hauna cha kumwambia Mungu, hausemi Allah. Hii ndio maana yake. Kana kwamba wewe kila usemapo Allah ni lazima baada yake iwe kuna kitu ulikuwa unataka kumwambia Allah. Kama huna kitu cha kumwambia, haufai kusema nini? Allah, kwa sababu utashikwa utupwe motoni wewe. Si ameshafananisha na Kibaki? Ndio maana ya mazungumzo. Bila kujua, kwa sababu ya chuki za mtu na watu wa maulidi, bila kujua yuwafikia katika kuwakataza watu kumtaja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu atatoka katika hotuba hiyo akijiambia ya kwamba kumbe mimi nikisema Allah Allah Allah, ikiwa kumuita Kibaki sitofikisha tatu, nitakuwa nishashikwa nishatupwa jela, basi kwa Mungu sifai kumuita nifikishe mbili, kwa sababu pia malaika watanishika wanitupe motoni. Umemzuia mtu kumtaja nani wewe? Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya chuki zako binafsi tu. Mwenyewe umepanda pale, wayahsabuna annahum ala shay'in, mtu yuaona pale akiwa wasema hivyo ndio yuatoa mapointi. Ala innahum humul kadhibun, ni urongo tu, hakuna pointi yoyote. Mwenyezi Mungu ni atajwe sana. Wasiomtaja Mwenyezi Mungu ni wanafiki. Mwenyezi Mungu ametuambia wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wanafiki hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa nini? Kidogo. Lakini waumini wa kisawasawa hakuna mahali kwenye Qur'an walipoamrishwa kumtaja Mungu Ila waliambiwa ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu kumtaja kwingi. Sisi na wewe sote twafaa tumtaje Allah hata kama hatuna cha kumwambia. Kule kumtaja Allah tu kwa tuliza nafsi, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kule kumtaja tu uko na tasbihi yako wewe, huna usemalo, ni Allah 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 Allah, kule tu kuleta utulivu katika moyo. Kisha mtu awaambia watu utafika tatu. Yaani maneno ya kijahil kabisa, utafika tatu, maneno gani haya? Kwa hiyo wanaomtaja Mwenyezi Mungu kidogo ni kina nani hao? Wanafiki. Lakini waumini wa kisawasawa, soma Qur'ani popote palipotajwa kuhusu kumdhukuru Allah utapata palitajwa, alafu tukaambiwa mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Sasa ukimtaja kwa kando kando Allah Allah, na sisi tukimtaja Allah Allahu Allah Allah, zina tofauti gani? Sisi tumeitaja kwa sauti, wewe umeitaja hivi hivi, lakini sote tumemtaja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo, ukitaka imani yako iongezeke, miongoni mwa kuipa nguvu imani, kuwa mtu wa kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Na hata nyinyi katika uradi wenu wa alfajiri, mna mahali huwa ni lazima mumtaje Mwenyezi Mungu mara ngapi? Mara 25, si ndio hivyo? Mwasema tu Allah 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 Allah. Hiyo kumbe kwa hao ndugu zetu, kwa mujibu wa yule aliozungumza, kumbe hapo tayari sisi tushashikwa, tushatupwa motoni kwa sababu tumtaja Mungu halafu hatumwambii kitu chochote. Maneno yasiyofaa haya.